Haleluya! Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, sauti majeshi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. Makofi na vigelegele na shangwe kwa Bwana. Amen. Heri taifa ambalo, heri taifa ambalo, heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Amen. Leo siku yetu ya kwanza ya maombi ya siku 7 ya kufunga na kuomba. Haleluya. Ubarikiwe wewe na yule anayekuja kwa kutiwa nguvu, ili tuwepo tena kwenye zamu hii ya kuliitia jina la Bwana kwa ajili ya taifa letu pendwa. Haleluya. Nimesema haleluya. Nyumbani mwa Bwana kumeshiba. Amen. Na mimi nisiwe mtu wa maneno mengi. Mimi nimlete Baba ili Baba aendelee na utaratibu ulioko mbele yetu. Wakati Baba anajiandaa kuja, tafadhali shika kitu mkononi mwako. Rita capacity lilililili. Hey, hallelujah. Zaburi 33 mstari wa 12 unakosha moyo. Haleluya. Makofi na vigelegele na shangwe kwa Bwana wakati Baba yetu anakuja. Makofi na vigelegele na shangwe. Haleluya.
Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Kila mtu ana bendera yake tena leo. Kila mtu ashike bendera yake kwa sababu tunataka kuomba kwa ajili ya taifa letu. Yule akida akatuma watu akawaambia, nendeni kwa Bwana Yesu mumwambie mtumwa wangu anaumwa na yu katika kufa. Walivyokwenda kwa Yesu, wale waliotumwa wakamwambia, bosi wetu ametutuma, msaidie mtumwa wake yu katika kufa. Sasa sijajua kama Yesu alibisha au alifanyaje. Wakaongeza wakamwambia, mtu huyu anastahili kutendewa kwa sababu analipenda taifa letu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna tofauti ya watu kutendewa jambo na Mungu kwa sababu tu wengine hawalipendi taifa, kwa hiyo wenyewe wanapigwa na Mungu, alafu kuna wengine wanalipenda taifa wanatendewa mambo mema. Mshangilie Bwana Yesu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukiwa umesimama hivyo, nikukumbushe ambayo tumeyaongea jana. Jana tumeongea mambo kadha wa kadha, tukaona ya kwamba jinsi taifa lilivyo ni kwa sababu ya viongozi wanaoliongoza hilo taifa. Tukaona jinsi tunavyokula ni kwa sababu viongozi wametaka tule vile. Barabara tunazopita ni kwa sababu viongozi wetu wametaka hizo barabara ziwe hivyo. Shule ambazo watoto wetu wanasoma na vyuo vikuu ni kwa sababu viongozi wetu wametaka hivyo vyuo na shule zetu ziwe namna hiyo. Kwa hiyo tukaona mpaka mwisho, mwisho wa yote kabisa, mwisho wa yote, conclusion ya yote, ustawi wa nchi unategemea na viongozi wanaoongoza nchi wakati huo. Kama bado unakumbuka sema amen. Kwa hiyo tukaona pia ya kwamba mtu Mtanzania ataishi maisha marefu kiasi gani inategemeana na viongozi wetu wameamua tuishi maisha marefu kiasi gani. Kwa hiyo life expectancy ya Watanzania inategemeana na aina ya viongozi wanaowaongoza miaka baada ya miaka. Kwa hiyo Watanzania tukiongozwa na viongozi waovu na wabovu, life expectancy yetu sisi wote itakuwa ndogo, kwamba tutaishi miaka mingapi in average itategemea na aina ya viongozi wanaotuongoza siku baada ya siku. Kwa hiyo jana tukaona kwa maandiko kabisa na udhibitisho ya kwamba hata pattern, style, design, mtiririko wa kunyesha kwa mvua kwenye nchi unategemea na viongozi wanaotuongoza. Lakini tukaona vizuri kabisa ya kwamba wakati mwingine viongozi hawawezi kucontrol hata bei ya vitu inavyokwenda, kwa sababu inategemea ni kiongozi wa namna gani mliye naye, ndiyo bei zinapangwa vile vile. Wakati mwingine unaweza ukawalaumu ya kwamba hawajaweza kupunguza bei, lakini sio kweli kwamba hawajaweza. Hata wao wanataka bei iende chini, lakini haiwezekani kwa sababu ya ile dhambi iliyoko katika taifa. Tukaona wakati Yoram anatawala Samaria, kichwa cha punda kikauzwa kwa vipande 50 vya fedha, na mavi ya njiwa yalikuwa ndio bei rahisi, yakauzwa kwa vipande 5 vya fedha, na mfalme hawezi kufanya lolote. Wakafika mahali watu wakaanza kula watoto. Mfalme alivyoambiwa hakufanya lolote, alirarua tu nguo. Alipofika mahali akagundua ya kwamba sina ufumbuzi, akaanza kuwatafuta watumishi wa Mungu awaue. Anasema eti leo Mungu anitende vile kama kichwa cha Elisha kitambakia juu ya mabega yake. Nikawaambia hauwezi kutatua matatizo ya nchi kwa kuwaua wapinzani, kwa kuwaua watumishi wa Mungu. Kinachotakiwa ni kumrudia Mungu, kutubu ile dhambi, kuangalia tulianguka wapi, tukatubu kama taifa, alafu Mungu akitusamee tukubali pia atuletee viongozi ambao Mungu anawataka. Tumlilie Mungu kama taifa, tujue tumekosea wapi. Tukawa tumesoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8. Watu hao wanapiga kelele, wanasema tupe mfalme. Mungu anasema mimi ndio mfalme wenu. Wanasema hatukutaki wewe Mungu, tunataka tuamuliwe na wafalme kama mataifa mengine yanavyoamuliwa. Tunataka tuwe na rais kama vile wa Uganda, kama wa Rwanda, wa Burundi, wa Kongo, wa Kenya. Awe rais ambaye anatuamua kama watu wengine. Mungu akawaambia jambo moja ambalo ukiwa umesimama vile nikusomee. Mungu anamwambia Samueli mtumishi wake ili yake ya kutenda kazi, akawaambia, naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema mfalme atakayewamiliki ninyi atakuwa na desturi hii, atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake, haleluya, kwa magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake, watakuwa chawa wake. Yaani mfalme ana watu, watoto wenu mliowazaa wanapiga mbio mbele ya mfalme kusema hakuna kama huyu. Imeandikwa kwenye Biblia hapo, chawa wa mfalme kazi yao ni kupiga mbio. Kabla hajapita kuna magari yanapita, wanaita sijui kufanyaje, lakini ni watoto wenu hao hao. Na kibibilia ni kwamba sio wenyewe wanapenda, yani wenyewe wanashurutishwa tu, wanajikuta tu, yani bila kusema hivyo hakuna kinachoendelea. Na wakisema kuna vitu wanavipata kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo ndio design ya mfalme atakayewamiliki. Anasema atawafanya watoto wenu wapige mbio mbele ya magari yake, wakiwa wana nini? Kupiga mbio. Maanake tunaisoma pia kutoka kwenye kitabu cha Esther, wakati Mordekai ametaka kuinuliwa na mfalme, yule adui yake ambaye ni Haman Alipiga mbio mbele yake akisema, yeyote anayeheshimiwa na mfalme atatendewa kama Mordekai. Biblia inatuambia huyo mfalme staili yake ya kumiliki, anawachukua watoto wenu wanapiga mbio mbele yake kumtangaza ya kwamba hakuna kama huyu, kana kwamba yani ni yeye peke yake tu. Lakini anaendelea, yani ni mfalme anayependa kujiinua, anapenda kuona watu wanapiga mbio mbele zake, wanamsifia sifia. Lakini nataka niwaambie, kama tutaamua kama kanisa, tukaamua kama serikali, tukaamua kama vyama, tukaamua tu kuwasifia watu bila kuongelea uovu unaofanyika kwenye taifa, hili taifa litaharibika, na likiharibika hakuna sehemu watoto wetu watakwenda. Kwa hiyo lazima wafike watu ambao wananena kwa kinywa cha Mungu, waondoe uovu kwenye taifa ili taifa letu liweze kupiga hatua. Inawezekana hawapendi, inawezekana mtu akachukia, lakini ni bora achukie. Cha msingi Mungu amesema, amesema, hakuna atakayebadilisha. Jambo la pili la huyu mfalme, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyakazi wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatwaa makonde yenu na mashamba yenu ya zabibu na ya mizeituni yake yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Kwa mfalme huyu ana watu wamemzunguka maakida, amezungukwa na wasaidizi wake. Hao wasaidizi hawapo kwa sababu wanataka kuwasaidia Watanzania. Ni kwa sababu mfalme ana namna ya kunyoosha mkono, anatoa vitu vya watu, anatoa fedha za wananchi, alafu hao maakida wake wanajineemesha. Ninaagiza kwa damu ya mwana kondoo, kila mtu aliyewekwa kuwa akida anayetenda uovu kwenye hili taifa ashuke kuzimu akiwa hai kwa jina la Yesu. Ya kwamba unalima, ukishalima mahindi yako unaona serikali iko hapo inataka kodi. Umevuna maharage, hawajakupa mbegu, hawajakupa mbolea, hajakupa dawa, lakini mwisho wa siku maakida wako hapo wanakusanya, unakusanya mahala ambako hujapanda wewe. Lakini ni nini? Ni design ya mfalme ambao watu wanamtaka, ambao sio chaguo la Mungu. Kwa hiyo unapoona watu wanapiga kelele wanasema huyu huyu, ujue kuna pigo linakwenda kutokea kwenye taifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa ana taratibu za kujipatia viongozi. Huwa ana taratibu ya kuchagua watu. Na ukiona utaratibu wote umewekwa na watu, ujue hiyo ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukiukiuka huo utaratibu, ndiyo maana walipopiga kelele wakasema tunataka mfalme, Mungu akasema sikiliza maneno yao yote. Lakini kabla haujawapatia huyo mfalme, waeleze kitakachowapata. Haleluya. Kwa kama watu wangekuwa wanafuata maandiko, usingefanya haraka kuchagua kiongozi, hata kama akiwa ni wa mtaa, hata kama akiwa ni wa kata, hata kama akiwa ni balozi wa nyumba kumi kumi, huwezi kufanya haraka kuchagua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana utaratibu. Sasa watu siku hizi wametengeneza mazingira ili watu wapige kelele kusema tupe mfalme, tupe mfalme, tupe mfalme. Sauti ikisikika kubwa sana, inaonekana mfalme anahitajika. Lakini kimsingi Mungu anasema mimi ndio mfalme wenu, mimi ndio mfalme wa taifa hilo. Ndio maana somo letu linaitwa heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao.
Hii ina maana kuna mataifa mengine ambao Mungu sio Bwana, sio Mungu wao, wala hawamuhitaji. Na Tanzania tukikubali kama watu wa Mungu, tukinyamaza kimya, itakuwa nayo hivyo hivyo ya kwamba Tanzania inatawaliwa, Tanzania inaongozwa, level mbalimbali zinaongozwa, mkoa wa Dodoma unaongozwa, lakini Bwana hayumo mle ndani. Na mimi siwezi kukubali jambo hilo kama masihi wa Mungu, kama mwana wa Mungu, kama mtu ambaye nimepakwa mafuta kwa ajili ya kulimiliki anga la Dodoma. Siwezi kukubali jambo hilo. Mungu atuepushe mbali na viongozi wa namna hiyo. Jana nikakwambia Ikulu iko hapo Chamwino, bunge liko pale. Watu wanaotoka sehemu mbalimbali wakija hapo na ni waovu, ujue wewe umeruhusu. Sababu Mungu amekupanda hapa Dodoma wakati kama huu kwa kusudi. Kuna kusudi kabisa la Mungu ambalo lazima hilo kusudi litimie. Aidha amebaki mtu mmoja au amebaki wawili. Ukiwa unatimiza kusudi hilo, Mungu anakulinda na kukutunza kwa namna ya ajabu. Ukiwa unatimiza kusudi hilo, unaishi maisha marefu. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko humu ndani au unanisikiliza, unataka kuishi miaka 100 hapa katika nchi tuliyopewa na Bwana Mungu wetu, ni lazima tuombe kwa ajili ya taifa letu, lazima tuombe kwa ajili ya mkoa wetu, tuombe kwa ajili ya jiji letu, tuombe kwa ajili ya kata, tuombe kwa ajili ya mtaa, tuombe kwa ajili ya nyumba moja moja, tuombe kwa ajili ya familia zetu. Tumuombe Mungu, tuseme Baba, tumegeuka, tumekuwa taifa ambalo limekuwa heri na heri taifa lile ambalo Bwana ndiye Mungu wake. Kwa hiyo tunataka Mungu awe Bwana wetu. Kama ni mfalme basi awe ndiye Mungu mwenyewe mfalme. Kama ni mchungaji analichunga kanisa basi iwe ni Mungu mwenyewe. Tulikuwa tumesoma kitabu kile cha Ezekiel. Tuendelee tena kidogo pale mstari wa 15. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Haleluya. Nunua sukari kanapigwa. Juzi nikapigiwa na mtu mmoja simu, nikapokea nikaongea, baadaye ilipokata nikaona umetumia sekunde fulani fulani kutoka kwenye bando lako. Nikawaza siku hizi hata ukipigiwa ukipokea tu inaliwa. Sina uhakika, lakini niliona hivyo nikawaza au mimi ndio nimepiga, sikumbuki, lakini ilikuwa namba ngeni. Kwa hiyo kila kitu kodi, lakini kodi ile inachukuliwa na mfalme, anawapa maakida wake, sio kwa ajili yako, sio kwa ajili ya wana wa Israeli, kwa ajili ya maakida na watumishi wake. Ndiyo maana wanakuta sasa viongozi wengine wanafika mahali mpaka anakuwa na kiburi tu, anasema kama hutaki kulipa hiyo nani, hamia nchi nyingine. Maakida wamewekwa na mkuu, utawafanyaje? Lakini haya ni madhara ya watu wa Mungu kuacha kumwomba Mungu na kufanya ushabiki ushabiki. Lakini hao hao watoto wetu, wake zetu, vijana wetu ndio wanaopita mbele, wanapiga mbio. Majeshi majeshi. Ninakwambia jipya chini ya nchi yote yameandikwa, yameandikwa kwenye maandiko haya. Haleluya. Yote yameandikwa kwenye Biblia. Ukiangalia kwa macho unayaona. Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo na viongozi wengine wana kiburi sana. Lakini wana kiburi kwa nini? Utawafanyaje? Umechaguliwa na mfalme. Wewe tulia. Haleluya. Mtu anaweza akaongea tu na kesho yupo tu. Kwa sababu amewekwa na mfalme na mfalme anaona ni sawa. Kwa hiyo kama mfalme hawezi kuwasimamia wasimamizi wake, inabidi lazima awepo Samueli anayeongea katika nchi kuwaambia ya kwamba msipotubu mtaangamia, kama mnalazimisha haya yatawapata.
Lakini mimi ninamwomba Mungu jioni ya leo ya kwamba haya yasitupate sisi, wala yasiwapate watoto wetu, wala yasilipate taifa letu. Mungu aepushe mambo haya yote na taifa letu, kwa maana taifa letu la Tanzania ni taifa lenye heri, na heri taifa ambalo Bwana ndiye Mungu wao. Haleluya. Atawatoza fungu la kumi. Fungu la kumi ni la Mungu, na sisi tunatozwa zaidi hata ya fungu la kumi. Haleluya. Kwa sababu kwa mfano ukilinganisha nchi yetu hii, bei ya gari kuileta Tanzania, je, kule nje magari yanauzwa bei rahisi, lakini ukija hapa jinsi utakapopigwa ushuru, inabidi ununue tu kamkweche fulani ili ushuru kawe chini. Lakini angalia magari ambayo yanakwenda kwenye nchi za wenzetu, mfano Kenya, wapi, magari mazuri mapya mapya. Tanzania unaweza ukakuta gari, yaani mtu kaliagiza kutoka Japani ndio linatolewa bandarini pale, unawaza na hili nalo amenunua au kuna mtu amempa bure kwa ajili ya kuja kulitupa huko. Lakini inatokana na nini? Kutoza maushuru ushuru. Na maushuru ushuru yenyewe yako wapi sasa? Maakida. Biblia inaeleza, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia, Bwana asiwajibu siku ile. Kwa kama tutaendelea kwa staili ambayo tunaenda nayo, tujiandae kulia na Bwana ananyamaza kimya. Kwa hiyo ukimwona Mungu anaongea, ni bora kama taifa tumsikilize, kwa sababu kuna siku ambako watu watalia alafu Mungu hatasikiliza. Haleluya. Nimefanya recap hii ukiwa umesimama, kwa sababu leo tunaye mtumishi wa Mungu yupo katikati yetu. Mungu anataka aongeze sauti kwenye lile nililolisema jana na akupigisha hatua nyingine tena leo. Nilishawaambia na narudia tena, ukiona baba yako anaongea na wewe alafu Mungu ghafla akaleta mtu mwingine, kuna namna ambayo kuna watu hawajaelewa. Kwa hiyo anataka aongee na wewe kwa sauti nyingine ambayo labda ni kali zaidi au nyepesi zaidi, ambayo utamwelewa. Kwa hiyo siku ya leo tunayo bahati, ametuma kabisa kutoka mbinguni siku ya kwanza askofu wetu wa jimbo la Morogoro na katibu mkuu msaidizi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima duniani kote, Profesa Godson Isa Zakaria, na ningependa akusalimie alafu akwambie neno moja mawili ambayo Bwana ameweka kwenye moyo wake, alafu Bwana atajitendea, atajitwalia utukufu kupitia yeye. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Ufufuo na Uzima tuna profesa mmoja tu. Kwa hiyo ukisikia profesa wa Ufufuo na Uzima, huyu hapa. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya profesa. Karibu baba.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa kuwa umetupendelea tena. Asante kwa neema hii ya ajabu ulionipatia na upendeleo wa ajabu kuwepo mahali hapa Dodoma. Asante Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu wetu siku zote, na leo utasema tena na watu wa thamani sana ambao ulikufa msalabani kwa ajili yao, ukaseme tena. Ninakutukuza kwa neema hii nyingine tena kwa ajili ya baba yetu wa mahali hapa na watu wake. Ukaongee tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nayafunga maneno yangu binafsi yoyote yanayotokana na mimi, bali maneno yako yanayotokana na uungu wako ndio kasikike katika nyumba hii, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Majeshi, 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 ninakusalimia kwa jina la Yesu na nikuletee salamu kutoka Morogoro. Wanakusalimia sana. Baba yako ambaye ni ya baba yangu pia. Sisi ni ndugu wa siku nyingi, marafiki wa muda mrefu, ni mapacha, tunaitana wapacha. Na leo nikapata neema kuwa hapa kwa pacha mwenzangu. Haleluya.
Lakini bosi wangu ni bosi wangu. Haleluya. Kwa hiyo amenipa nafasi niseme nayo kidogo tu, na naomba ukae. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa kweli nyinyi mna neema kweli kweli. Mna neema kweli kweli. Kumpata mtu ambaye amedhamiria nchi yetu ya Tanzania ambayo Bwana ni Mungu wake iendelee kusomeka hivyo. Kwa hiyo mna neema, na naomba usikize vizuri. Tutaomba siku 7 kwa uaminifu na Mungu atafanya kitu. Amen. Na Mungu akitaka kugeuza taifa hataki maelfu, anataka watu ambao wamedhamiria kugeuza taifa, na hao ndio wewe. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi mstari sura 115, Zaburi sura ya 115 imeandikwa kwenye mstari wa 16. Kama una Biblia ufungue hapo tusome pamoja. Imeandikwa mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Sema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi ya Tanzania amekupa wewe. Kwa hiyo Mungu anatuambia kila mmoja abaki kwenye territory yake, abaki kwenye utawala wake, kwamba mbingu ni za kwake Bwana, lakini nchi kama Tanzania na nyingine tumepewa wanadamu. Kwa hiyo ni responsibility ya sisi, ni jukumu letu sisi kuifanya nchi kama ambavyo Bwana anataka iwe, na sio Bwana atakuja kutupigania tena. Hapana. Anasema mbingu ni mbingu zake, lakini nchi amempa mwanadamu. Kwa hiyo ni sisi tutakaoamua kwamba nchi yetu iwe njema, kwamba tuishi miaka 120 au tuishi miaka 20. Baba hapa alikuwa anakuambia kwamba hata life expectancy yetu inatokana na wale viongozi wanaoongoza nchi. Nchi zinaongozwa na watu, nchi haziongozwi na Bwana. Isipokuwa Bwana ameyatamia nchi, anasema Bwana, nchi ambayo Bwana ni Mungu wake, hiyo ndio njema. Na Bwana anakuwa amekaa side anaangalia watu niwaweke kwenye nchi hiyo wanaitendaje nchi. Haleluya. Kwa anasema mbingu ni za Bwana na nchi ni mali ya wanadamu tumepewa. Kwa sisi tutakavyotenda kwa nchi, ambavyo tutakavyoweka viongozi, jinsi tutakavyoweka viongozi, jinsi tutakavyochagua, jinsi tutakavyofanya kama watu wa Mungu, ndiyo itajalisha kwamba nchi yetu inakuwa namna gani. Akasema baba hapa kwamba nchi yetu ya Tanzania imefika wakati, nafikiri data za sasa, nafikiri kama sijakosea sana, life expectancy ya Tanzania ni miaka 45. Utaangalia vizuri kama una rekodi zako zinabadilika, 45. Kwa hiyo kama una miaka 50 kama mimi, uko bonus kwa sababu na Mungu. Sasa kama zinaenda zinashuka namna hii, itafika wakati zitabaki 25. Kwa hiyo itabaki 25 au 20 au 17. Hatujajua. Mimi nimekaa Japani, unakutana bibi ana miaka 95 anaendesha baiskeli. Bibi kabisa 95 anaendesha baiskeli. Hapa kwetu nchini hapa ukifikisha miaka 60 wakikuta baiskeli watasema huyu atakuwa ni mchawi. Kwa sababu miaka 55 hivi umeshakongoloka hivi. Nini kiongozi wako alifanya nini? Mwingine hataki upate dawa, mwingine hataki ule chakula kizuri, mwingine hataki upate umeme, mwingine hataki kunywe maji. Hapa hapa nchini Tanzania kuna watu wanakuja maji machafu kabisa hapa hapa kwetu. Lakini kwa nini hatujafanya jukumu letu? Amesema bali nchi, sema bali nchi amewapa wanadamu. Yaani nchi ya Tanzania tumepewa sisi. Yaani ukiona kama alivyosema baba, kama watu wanatoka Kigoma wanakuja kwenye bunge, wanatoka Mwanza bungeni, wanatoka Musoma bungeni, Bukoba, alafu wanaenda wanatenda uovu. Ukiona hivyo ujue kosa sio la wao, ni kosa la sisi tumenyamaza. Kuna namna ambayo wewe unaweza ukafanya. Bwana amekupa kinywa, Na kinywa chako unaweza ukasema na jambo likatokea. Unaweza ukasema we nyamaza, akanyamaza. Ukasema lala, akalala. Kama una uwezo wa kusemesha maiti ikainuka, kwa nini usisemeshe mtu ambaye amefanya uovu kwenye nchi, ameleta shida kwenye nchi, asinyamaze? Sasa Bwana ametupa kinywa siku 7 hizi, tuseme na Bwana, tuongee na Bwana, tuseme naye. Kuomba ni kuongea naye, kuomba ni kubadilishana mawazo, kuomba ni kunena naye, kunaona ni kupeleka hoja zake. Na leo na siku 7 hizi tutapeleka hoja zetu mbele za Bwana. Tutasema kwa habari ya uovu ulio juu ya nchi, kwa habari matendo mabaya yaliyo juu ya nchi, kwa habari ya kulegea, kwa habari life expense kushuka, kwa habari ya mapato kuharibika, kwa habari ya nchi kuharibika. Tutasema tena, tutaongea tena, tutanena tena, na Bwana atasikia kilio chetu. Kwa maana wana wa Israeli walimlia Bwana, wakamlia Bwana, walikaa miaka 400 ikapitiliza 430, wakaamua hapana, hii hatukubali kuteseka, hatukubali kuonewa, hakubali kuteswa. Wakaamua kumlia Bwana. Na Biblia inasema Bwana akasikia kilio chao, akasikia, akamtuma Musa. Kumbe kuna kiongozi Bwana anaweza akamleta Tanzania. Bwana atamleta tukimwomba. Bwana atamleta tukimwomba. Bila kumlilia Bwana hawezi kumleta kwa jina la Yesu. Umenisikia? Si walikuwepo? Walikuwepo kule Misri, wanakula mikwaju, wanapigwa, wanakula matikiti maji, wanateseka, wamenyamaza, wamerelax, wameona tuko sawa, hizi nyama tunapewa na Farao ni sawa, hivi vitanda tunapewa na Farao ni sawa. Lakini ikifika wakati wakasema, Bwana alituahidi tutoke huku, mbona mateso yameongezeka, mbona mikwaju imeongezeka? Wakageuza nyuso zao, wakamlilia Bwana, wakamwambia Bwana, imetosha, tumegundua kwamba ulisema 400 400 400 ndio ukomo, na mimi natangaza ili 25 iwe ni ukomo wa mateso wa Mtanzania. 25 mwaka 2025, Bwana utusikie, Bwana sikia kelele zetu, Bwana utuletee mtu, tuletee kiongozi. Kwa maana wana Israeli walikuwa wanaongozwa na Farao, lakini wameteswa. Sasa walipomlilia Bwana akamleta Musa, Musa akawakomboa na mitego yao. Ni leo ninatangaza kwa Yesu, natangaza kwenye ulimwengu wa roho, sauti yako mtu wa Dodoma isikike, sauti yako isikike, omboleza kwa Bwana, na Bwana, na Bwana, na Bwana awekae watu ataweka mtu kwa ajili ya nchi yetu kwa jina la Yesu. Bwana hajaweka bado, usifikie ameshawekwa. Kuna mambo unasikia kule, unafikia ameshawekwa mtu, hajawekwa mtu. Sikia nikwambie, wana wa Israeli walipo relax, miaka inapita, miaka inaendelea, wakarelax tu, lakini pale walipochagua kumlilia Bwana na yeye akasikia kilio chao. Ukisoma kitabu cha Kutoka sema akasikia kilio chao. Na kilio gani anasema? Amesema nimesikia jinsi ambavyo wale watu wale wasimamizi wamewasimamia kwa ukatili, wamewasimamia kwa ukali, wameonewa sana. Nimesikia jinsi ambavyo wasimamizi wamewatesa, nimesikia mateso yenu. Kwa hiyo akamtuma Musa, akuja Mungu mwenyewe, akuja, maana amesema mbingu ni za Mungu na nchi ni ya wanadamu. Akamtuma Musa. Musa wa Tanzania unakuja, Musa wa Tanzania anakuja, Musa wa Tanzania anakuja, na hakuna kumzuia, hakuna kumzuia, hakuna kumzuia kwa jina la Yesu. Sema anakuja, anakuja, anakuja kabisa. Kuchelewa kwake ni kwa sababu hatujaomba. Umenisikia? Kuchelewa kwa Musa kuja kwetu, hatujaomba. Hatujaomba. Baba, unajua mataifa yote yanaomba na nini, kanisa yote yanaomba, kila kanisa naomba. Omba wewe. Usiseme wengine naomba, tuombe sisi. Haleluya. Unajuaje wanaoomba wanaomba kwa ajili ya Musa aje?
Labda naombea chakula, labda naombea nani, uchaguzi, tuombee uchaguzi. Sikuomba. Sasa tumechagua kuliombea taifa, ila kwenye kuliombea taifa apatikane mtu. Sio kuombea taifa tu random, kwenye maombi hayo apatikane Musa, lakini na Hamani akatwe kichwa. Lazima. Yaani hiyo ni lazima. Informed prayer is very important. Yaani maombi yenye akili ambayo yamehakikiwa ndio inaleta majibu. Haleluya. Tunaweza kuwa na vikao vya maombi vingi sana, lakini Mungu ameamua kuchagua leo hii wiki wana wa mchu wakabarikiwe. Ukisoma kitabu cha Ezekiel unaanza kuona kuna mambo yalikuwa yanatokea. Ezekiel sura 37 utaanza kuona kwamba kuomba, unapoombea taifa ujue kuna watu husema siasa ni chafu. Uliwahi kuwasikia? Uliwahi kuwasikia? Siasa kwamba kama mtumishi wa Mungu ukifanya siasa anasema unachanganya siasa na dini. Siasa ni chafu. Sasa kama ni chafu ni chafu, mbona mnaingia? Au nyinyi ni nguruwe? Nguruwe si inaingia kwa uchafu. Yaani kama unasema ni chafu au ni nguruwe? Kwa nini nakwambia kupata kwa maji kunahitaji kiongozi wa siasa. Kupata umeme pana maamuzi wa kiongozi wa siasa. Kupata shamba kuna sahihi ya mwenyekiti. Kupata kiwanja, kupata bima, yote yanahitaji kiongozi. Sasa viongozi wote wakiwa ni waovu wanaosingizia siasa ni uchafu, je, utapata maji? Kwake ana maji, kwake ana umeme, yeye ana gari. Sikia, viongozi wetu kwa mfano wa bunge hapa ni Dodoma, wanisikie. Labda kama ibadilisha, anakuja na V8, anawasha toka saa 2 inawaka mpaka akimaliza session. Ila wewe una Vitz, unaweka kilo lita 2, unakazima kwa mteremko, unazima. Yeah, kwa mteremko unaweka neutral. Mafuta hauna, lakini yeye akida ana V8 inawaka tokea imeanza, amefika bungeni hata hayumo. Yeye yuko bungeni, yuko dereva tu. Anavuta sigara. Imewaka toka asubuhi mpaka jioni. Akida. Huyo ni akida. Kwa lazima wananchi tuombe. Sisi hatuna njia mbadala, ni maombi. Kwa Ezekiel inasema hivi 37:21, ukawaambia, waambie Bwana Mungu asema hivi, tazama nitawatwaa wana wa Israeli toka katika mataifa waliokwenda, nami nitakusanya pande zote na kuwaleta katika nyao wenyewe, nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima Israeli, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Sema na mfalme mmoja. Sema tena, na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote. Yaani mfalme ambaye angalii vyama, angalii dini, angalii siasa, anasema atapatikana mfalme ambaye atakuwa mfalme wao wote, wala hawatakuwa tena mataifa mawili, wala hawataganyika tena kuwa falme mbili tena hata milele. Kwa nini Mungu anataka hivyo? Anataka ili aseme na mtu mmoja, aseme taifa moja, aseme lugha moja. Na Mungu anasema waziwazi kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu akiona watu wamekuwa wamoja, wamekuwa na lugha moja, wamenena mamoja na plani ni moja, waga anashuka. Ili ashuke Tanzania lazima liwe taifa moja.
Wewe unawaza ni moja, wewe unawaza ni mawili, wewe unawaza labda mbona baba anasema ni mawili. Hapana, mimi nakuhakikishia linakuwa moja wakiwa na maono mamoja, maono ya muda wa kutosha, maono mamoja, maombi mamoja, watu wanaojua kauli moja, wanaomsikia Bwana. Tutamuomba Bwana afanye ufalme mmoja na amweke mfalme mmoja ambaye atatawala wote ndani zao na kanda zao na biashara zao na wafanyakazi wao, na kila mmoja atajua yuko Bwana katikati ya nchi. Atasema Bwana amezuka juu ya nchi, ametembea juu ya uso mti, na atatembea mwaka 2020 na ngapi? Na 5. Atatembea. Amezuka juu ya nchi. Unawaza taifa baba mbona ni moja, lina umoja. Wapi? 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 Wana mawazo tofauti. Chadema wanazo tofauti na CCM wanazo tofauti. KKT wanazo tofauti, Mlokole wanazo tofauti, Muislamu tofauti. Kuna kitu Mungu anataka kifanye despite of the difference in religions, bila kuangalia tofauti ya dini, tofauti ya chama, tofauti ya mapato, tofauti, anataka ili aseme, hajasema inavyotakiwa. Anataka mpate kwanza mfalme mmoja awakusanye pamoja, aseme juu ya Tanzania, nchi yetu imebarikiwa sana, nchi yetu imezaliwa ikabarikiwa na imewekwa akiba kwa ajili ya ulimwengu wote. Lakini wachawi na waganga na wasoma nyota wanajaribu kugawanya nchi, wanajaribu kupelekea. Leo tunasema tuseme na Bwana tena, tuongee naye tena, na Bwana atatusikia kwa jina la Yesu. Atatusikia. Hawezi kuombea taifa, yani hakuna ufalme bila mfalme. Nimeeleweka? Yani ukisema naombea taifa kama hakuna mfalme unampoteza ramani. Yani hakuna ufalme bila mfalme. Hakuna ufalme bila mfalme. Kwa concept yetu na taifa tunatafuta Musa. Concept yetu kwamba wako ambao wanatupeleka chaka. Wako ambao wanatuingiza kichaka. Tunaona hili ni chaka. Wanakuvuta wa maakida twende kazi. Yaani buwaza baba mchungaji, baba askofu amesema kitu cha msingi sana. Mimi nimekaa Japani. Unanunua gari Japani, kama juzi nimeona gari moja Japani linauzwa dola 600. Dola 600 unajua? 600. 600 ni kama milioni ngapi? Dola 600. Kama milioni 1,500,000. Sawa? Hela ya kusafirisha dola 1200. Yaani ya kusafirisha ni kubwa kuliko ya kununua. Yaani gari si kama hivi yani. Yaani kile chote na matairi na tairi na usukani na kila kitu 600. Kwa hiyo imefika 600 jumlisha 1200. Imefika ngapi? 1800. Sawa? Nimetua Dar es Salaam. 1200 mara hizo elfu na ngapi, labda ni kama milioni 3, kama tuseme milioni 3, tuseme milioni 3. Jumla zimefika milioni labda na 4.5. Ukifika pale bandarini ili litoke utahitaji milioni 8. Yaani usiseme la 600 kwa la milioni 1.5 ili ulitoe unalipa milioni 8 mpaka litoke, yani mpaka limetoka unalipia milioni 8. Ukijumlisha za 4 point ngapi zimeshafika 13. Kwa hiyo wewe kama una mshahara unalipwa 600,000, alafu unakatwa pay as you earn asilimia kadhaa kama huko 20 huko, alafu unakatwa za nani za NHIF, unakatwa na zile ukikatwa hivi imeshafika nusu kwenye 600,000. Zimebaki ngapi? 300,000. Ukinunua voda imekatwa, ukinunua sukari imekatwa, ukijaza mafuta imekatwa. Mwisho wa siku sasa unaenda kukopa ili ukanunue kale kagari.
Songesha.
This is why we must pray.
Nakwambia ukweli. Yaani mpaka upambane, unasema na wapambania watoto mpaka utapata mvi, kwa sababu by the time mwanao anafika form 6 umesha kongoroka kabisa, umeisha kabisa. Yaani wakati mwanao akimaliza form 6 hivi, akimaliza form 6 hivi, umalize mirejesho ile uko hivi. Alafu kiinua mgongo chenyewe milioni 7. Na mtoto akiwa form 6 anapata mimba. Sijaokoka kwa mfano. Pata mimba. Na kuletea mtoto na yeye. Kwa unafikiri ndio unaona mtu anapata stroke, ana miaka 47 hivi anapata stroke. Amefariki. Kwa hiyo nini kinachofanya hayo ni kwamba tunaposema tuombee taifa, tuombee anayeongoza taifa. Tumpate Musa wa ukweli. Farao si alikuwa nao, alishindwa kuwasaidia, anapiga viboko tu. Sisi hapa tunakula mikwaju, unapigwa mikwaju ya kodi, mikwaju, kila kitu mikwaju. Ukipatikana na tikiti maji barabarani, wana wewe. I'm not against the taxes, but it's too much. Wanachukua pikipiki na junior. Nakumbuka hapo tumeambiwa tuna green energy. Si green, si blue. Tumeambiwa kuna yani energy ambayo kuipata sasa mtungi unatoka kule Komolo ndio ipate gesi. Ingawa tunayo Tanzania. Kwa upatikanaji wa gesi, nisome mahali fulani kwamba kuna mradi umetoka kama promotion kusaidia watu. Kuna mitungi kama 3000 kila wilaya itagawiwa kwa bei. Hebu jaribu kwanza. Hivi wilaya ya hapa Chamwino ina wananchi wangapi? Maraki household. Ukinipa mitungi 3000 nikimaliza kuitumia baada ya mwezi mmoja ikaisha, nafanyaje? Sinajaza au? Kwani huo ni msaada? Nakuuliza, ni msaada huo? Ndio maana ya maneno, naomba niyasome maneno haya. Ndio maana haya maneno. Naomba uyasome. Fungua Biblia yako. Tuyasome haya maneno. Maneno haya yanaitwa ni akili ya kuzimu. Soma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza. Inaitwa akili ya kuzimu. Kitabu cha Kutoka. Tukupe ice cream. Alafu kama baba alivyosema kwamba tuwe tunakimbia na magari yako. Sikimbii. Nimekataa. Sema nimekataa. Si useme unaogopa, sema nimekataa kukimbia na magari. Sema nimekataa. Na ukatae kweli, kataa. Inaitwa akili ya kuzimu. Kutoka sura ya kwanza. Tunataka tuombe. Nakupa msingi wa kuomba mimi, msingi tu. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 inasema hivi, wa 8 mpaka mstari wa 10. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri. Si usome kwa sauti, 1 2 3. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Chunga sana maneno haya. Asiyemjua nani? Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena. Ikitokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi. Haya, na tuwatendee kwa akili, Nikupe tu jojo ulambe alafu uteseke. Chukua mtungi huu, tunapiga na picha kabisa na video. Ila baada ya mwezi mmoja umeisha. Umeisha. There is no refilling funds. Hakuna pesa ya kuongezea mtungi. Nitakuelewa kama ukinifungia mtungi au nifungie gesi inaendelea, kwa sababu tumewabariki watu 3,000. Inaendelea tu, yani inaendelea. Tuunganishe bomba. So ukinipa leo, yani baada ya mwezi mmoja ikaisha. Kwa kuna baada ya muda kidogo, sio mbali, waliopata kama wameshapata, baada ya muda kidogo watabaki na yale mamtungi chumbani. Watoto watakipiga kama ngoma, wataipiga kwa sababu hela ya kujaza sina. Alafu ataenda kuchukua mkaa, atapigwa au itapelekwa kwa chuma kafu. Sasa akili hii sasa ya kuzimu ya kutulagai na kataa kwa maombi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaposema tunaombea taifa, ujue tunaombea mfalme na ufalme wake. Tunaombea mfalme na ufalme wake. Na kwenye kuombea ufalme, Mungu alikuwa anamtaka nitawatengenezea mfalme. Na akaonyesha mfalme mtakayekuwa naye mkizubaa atakuwa anaweka watoto wenu wanakimbia mbele. Mnanitaka niwape mfalme mwingine, lakini huyu atawafanya nyie mlime kwa meno. Sasa Timotheo wa kwanza sura ya pili. Asante Bwana Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya pili, nasoma na wewe mstari wa kwanza na pili. Nasema hivi: basi kabla ya mambo yote. Umefika eh? Umefika eh? Timotheo wa kwanza sura ngapi? Ya pili, mstari wa kwanza na wa pili, mitatu. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Narudia tena, zifanyike, yani nini hizo? Maombi, dua, sala, maombezi na shukrani zifanyweje? Zifanyike kwa ajili ya moja, watu wote; mbili, kwa ajili ya wafalme wenye mamlaka. Kama alivyosema baba yetu, wenye mamlaka ndio wanaweza kufanya uishi miaka mingi, ingawa sio Mungu. Wewe unafikiri kama unakaa kwenye chumba hakina madirisha, kuna chumba kama tembe, unakaa ndani maneno umejifungia hivi, ukikaa miaka 20 utakuwaje? Wakipima level ya toxins ndani ya mwili itakuwaje? Lakini wale wafalme wenye mamlaka ndio wanaweza kusema hapana, kuanza. Mbona wafalme waliotangulia walifikia hatua kusema kuanza leo hakuna nyumba za udongo. Usikie kwamba kuanza leo nyumba za udongo hapana. Kuanza leo vyoo vya shimo basi. Walisema kuna mahali sema hakuna choo cha shimo. Kwa mfalme ndiye anaweza akasema, akisema ile implementation inakufanya uendelee mbele. Kwa anasema tuombe kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya wafalme wenye mamlaka, ili tuishi maisha yenye utulivu na amani. Kwa maisha ya utulivu na amani yana connection sana na mfalme aliyopo. Maisha yenye utulivu na amani yana connection kubwa sana na mfalme. Na Biblia inasema kwamba wasema amani amani. Unaweza kusema kuna amani, utasemaje una amani kama unakula mlo mmoja? Utasemaje amani ikiwa mtoto wako hata kama shule ni ya bure ila huwezi kumvalisha uniform?
Utasemaje amani ikiwa mvua moja ikinyesha tunaacha kuondoka? Yaani uingii kanisani hauji. Mvua hii moja. Utasemaje amani? Utasemaje amani ikiwa ukiugua hauwezi kupata dawa? Hospitali unayo dawa. Kwa hiyo hata tunaomba kwa ajili ya watu wote, lakini tunaomba kwa ajili wa wafalme. Wakaweka sasa point ya msingi, wenye mamlaka, tupate kuishi maisha yenye utulivu. Sasa mfalme akaingia ni mwovu, au utulivu hautakuwepo. Mfalme kama ni mwovu, utulivu hauwezi kuwepo, amani haiwezi kuwepo. Kwa nini? Biblia imesema kwa kitabu cha Isaya kwamba mtoto akazaliwa, tumepewa huyu mtoto au mwana huyu atakuwa na mamlaka mabegani mwake, alafu yeye ni mfalme wa amani. Kwa huyu ambaye ni mfalme wa amani, kama hayupo kwenye nchi, kama haishi kwenye nchi hii, nchi hiyo hata kama mpigani haina amani. Mfalme wa amani lazima ikae kwenye nchi. Ndio maana kwenye mfungo huu tumesema ni heri ya nchi ile ambaye Bwana ndiye Mungu wake. Nchi ikiwa na Bwana ndiye Mungu wake, hiyo nchi, mfalme wa amani akikaa ndani ya nchi hiyo, nchi itakuwa na amani. Kama hayupo, hamna amani. Majeshi, majeshi. Ndio maana sema utasema, utaangalia vizuri. Ndio maana mfalme akiwa mwovu, nchi inapigwa, nchi inaangamia. Amesema baaskofu, hata maji hayaji, ukame unaanza, ardhi haitoi chakula, inakauka. Ndio maana utaona Nyakati wa kwanza 21 utamwona Daudi alikosea, ameshawishiwa na shetani kabisa, shetani kabisa alimshawishi, nchi ikapigwa. Tuangalie haraka haraka Nyakati wa kwanza sura ya 21, nikusomee kwanza mstari wa kwanza haraka haraka. Nataka nisiwe na lecture kubwa, nataka nikuonyeshe kwamba tuombe mfalme. Mfalme 21, Wafalme wa kwanza mstari wa kwanza inasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kwa hesabu Israeli. Turudie tena mstari wa kwanza. Tena shetani akamshawishi nani? Ambaye ni si mfalme huyo. Shetani anaweza kumshawishi mfalme. Mfalme nchi akashawishiwa na shetani, akamshawishi awahesabu. Basi Daudi akamwambia Yoabu na wakuu watu, nendeni kwa hesabu Israeli toka Beersheba mpaka Dani, mkanipashia habari nipate kujua jumla yao. Naye Yoabu akasema, Bwana na waongoze watu wake mara 100 hesabu yao ilivyo. Lakini bwana wangu mfalme, si wote watumishi wa bwana wangu. Mbona basi bwana wangu analitaka neno hili? Mbona awe sababu ya hatia kwa Israeli? Lakini neno la mfalme likawa na nguvu juu ya Yoabu. Yaani mfalme anasema hesabu, hesabu, hesabu tu. Wanamwona anafanya decision, wanawaza ni yeye, ni pepo amemuingia, anasema hesabu tu. Mtu anambia jamani, unajua Mungu apenda. Anasema hesabu. Amesema mfalme, hesabu, nimesema hesabu, chanjwa, chanjwa. Anasema, akasema lakini neno la mfalme likawa na nguvu. Kwa hiyo Yoabu akaenda zake, akapita kati ya Israeli wote, akafika Yerusalemu. Mstari wa 5, naye Yoabu akamtolea Daudi jumla ya hesabu ya watu, nao hao wote wa Israeli walikuwa watu 1,100,000, mara elfu na 100,000 wenye kufuta panga. Wa Yuda wote 470,000 wenye kufuta panga. Lakini Lawi na Benyamini hawakuhesabu miongoni mwao, kwa sababu neno la mfalme limechukiza Yoabu. Mstari wa 7, neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Unanielewa? Lakini nani alifanya nini? Mchao shetani ameingiza chaka mfalme, na mfalme akatenda uovu.
Lakini ametenda ovu huyu mfalme mmoja, eti Mungu anaipiga Israeli. Tanzania inaweza kapigwa kwa sababu ya mfalme mtu mmoja tu. Na ndio maana tuna maakida hapa, tunao wamekuwa na jeuri, wana fedha, wana jeuri ya kusema. Anakuambia wewe, na kamsikia mfalme akida moja anamwambia mwanamke mjamzito, anamwambia kwamba kamwambie mume wako. Yaani mtu anakaribia kujifungua, amemuuliza mkuu wa mkoa kwamba jamani, mbona hospitali wananitoza, wataka ninunue gloves na nini, mbona hii ni sawa? Anamjibu akida. Kwa hiyo amekwambia uchangie, okay, jambo zuri. Kwa hiyo wewe nenda chukua bajaji, nenda kwa mme wako, mwambie achukue kisu na mkasi akutoboe toboe, ujifungue. Mfalme. Yaani akida anasema hayo. Kiburi. Mwingine unamsikia kwambia kama hutaki kodi hii hamia Rwanda. Mtu mmoja tu. Sasa Mungu aangalie eti huyo. Sasa taifa hili ambalo Bwana sio Mungu wake, hilo silitaki. Tunataka taifa la Tanzania, yule ambaye ni mfalme wa amani, Yesu Kristo aingie Tanzania. Anaingiaje? Anaingia kwa mfalme. Anaingia hivyo. Haleluya. Majeshi, majeshi. Naye Daudi alipofanya hayo, neno hili likawa baya. Kwa hiyo Bwana Mungu akaipiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusii uovu wa mtumwa wako. Mwonaji wa Daudi akasema, nenda ukanena Daudi ukisema, Bwana amesema hivi, na kuwekea mambo matatu, kati kati ya haya ujichagulie moja, nitakutenda hilo. Basi Gadi akamwambia Daudi, akamwambia Bwana asema hivi, kubali upendavyo, miaka mitatu ya njaa au miezi mitatu kuangamia mbele za adui zako, ukipatwa na upanga na watesi wako, au siku tatu upanga wa Bwana, yani tauni katika nchi. Tauni wapi? Kwenye nchi. Aliyechemsha nani? Mfalme. Tauni, korona kwa nani? Kwa nchi. Unanisikia eh? Ndani ya maana tuombe, lazima tuombe. Tuombe tugeuze nia ya Bwana. Tuombe Bwana tusamee, tunamtaka Musa. Tusamee, tusaidie maakida na wafalme. Wameamua na matamshi Mungu amezuia wanafanya. Haleluya. Kwa hiyo tauni ikaingia, inapiga nchi nzima, Israeli nzima inaharibika. Kwa hiyo ndio maana sasa Nyakati wa Pili sura 7 inasema mstari wa 14, utaona hapa amepatikana Sulemani anataka kuweka wakfu madhabahu hekalu, lakini akafanya maombi. Lakini kwenye vitu aliyofanya wakati anaweka wakfu akasema mstari wa 12 kuendelea, akasema hivi, Nyakati wa Pili sura 7 kuanzia mstari wa 12, akasema Bwana akamtolea Sulemani usiku, akamwambia, nimesikia uliosinyeshe mvua tena, nikaamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu town. Unaona town. Ikawa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Unaona palikuwa na changamoto imeshaingia, yaani tauni zimeshaanza, shida imeshaingia. Anasema sasa nataka kuweka wakfu kwenye hekalu hili, lakini Bwana anamwambia ndio umeomba maombi nimeyasikia, ila ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, ikiwa wakaamua kuja hapa Dodoma, wakaamua tufunge siku 7, wakaamua kujinyenyekeza, Mbili, wakaomba. Tatu, wakaacha njia zao mbaya. Nne, wakanitafuta uso. Tano, amesema sasa nitasikia toka mbinguni na mimi nitaiponya nchi, nitasamehe makosa yao na kuiponya nchi. Unaona, sio mtu mmoja anataka aiponye nchi ya Tanzania, anataka aiponye nchi ya Tanzania, lakini amesema na mtu, ameongea na mtu, ameongea kama ambavyo Mungu ameongea na baba yetu kwamba tunaomba kwa ajili ya Tanzania, tunaomba kwa ajili ya wafalme, tunaomba kwa ajili ya wafalme wenye mamlaka, tunamuomba Bwana akaseme tena watu, Bwana akamweke Musa tena kwa jina la Yesu. Tutakuomba Bwana, tunakusihi Bwana kwa jina la Yesu. Sikia, kuna wakati uliwahi kuomba, najua sio kwamba wewe uombi, najua, lakini this is a special case. Ukisoma andiko mstari unaofuata, baada ya jamaa kuamua kunyenyekea, wakafunga wakaomba, Biblia inasema ndipo mstari unaofuata anasema sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Hapa, sema hapa. Yaani sio kila mahali. Amesema ndipo sasa macho yangu yataona. Kuna wakati umeomba Mungu, nione Bwana, nione Bwana, kwani huoni shida yangu Bwana, huoni? Kumbe kuna mifalme, kuna maakida wamesababisha madirisha yamefungwa, wamesababisha Mungu aoni tena. Yaani Mungu amekuwa blind kwa dharura. Anasema ndipo macho yangu yataona. Ina maana kuna wakati Mungu namuomba Mungu lakini hakuoni. Huko hapo naomba lakini hatuoni. Baba, mbona Tanzania umetutesa, njaa hizi zimezidi jamani, mvua zimezidi, shida jamani, utuone, utuone jamani, mbona utuone? Hatujamuona, hatuoni. Kwa nini? Hatujachagua kumtetea, hatujachagua kumfuata, hatujachagua kunyenyekea mbele za Bwana, kwamba wakinyenyekesha mbele za Bwana na kunitafuta uso na kuacha njia zao mbaya. Tanzania, acha njia zako mbaya. Mtanzania, acha njia zako mbaya. Wafalme, acha njia zako mbaya. Wenye maakida, acha njia zenu mbaya. Wasaidizi, acha njia zenu mbaya. Ndipo Bwana atatuona tena, ndipo Bwana masikio yake yatasikia maombi yetu tena. Ndipo Bwana amesema mahali hapa jina lake lipo, mahali hapa jina lake lipo, na yeye atakuwepo milele. Ninatangaza leo hii kwa damu ya Yesu, Bwana aamshe moyo wako wa kumsihi Bwana, moyo wako wa kumwomba Bwana. Bwana aamshe moyo wako, Bwana aamshe moyo wako, Bwana aamshe moyo wako. Tumwombe Bwana kwa jina la Yesu. Anasema ndipo macho yangu yataona na masikio yangu yatasikia maombi yenu mnaomba mahali hapa. Sio kila mahali tukaombe kwenye nani, tukaombe kwenye kongamano, sio kila mahali. It's not to pray, you pray where? Wapi? Wale walionyenyekea wakaziungama dhambi zao, hata kama ni wawili, hata kama ni watano, hata kama mmoja, wakaungama kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya mfalme. Tunaposema waombee wafalme, be careful what you pray. Waombee wafalme. Matamshi ya mfalme mmoja yanaweza kaingiza kichaka nchi nzima. Haleluya. Sasa anasema tunamuomba Bwana, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi. Tanzania yetu inaweza ikaponywa na wewe. Uwezo wako na mimi tukuomba mpaka nchi, na wewe si unapona? Mazao si yanaongezeka? Chakula ipatikane bei rahisi. Yaani sisi tunapata shida collectively. Yaani kosa la huyu, ila shida tutapata collectively. Bora nipambane mimi niombe peke yangu, nchi ifunguke, hata wengine wakila bure wale bure, na mimi nipate. Ile selfish kwamba bana niombe kwa ajili ya taifa yote, yani nifunge mpaka nakauka. Kwa nini? Kila mmoja pambane. Ili nchi inuke, wapatikane watu. Haleluya. Wanawake wanaolia machozi ya kutosha, Wanaume wanaolia ya kutosha, na macho yake yatafunguka na atasema, maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kwako huko milele hapa. Yani hapa liwepo hapa Dodoma hapa. Nyie hamjaitwa bahati mbaya hapa, hapa ndo kiini cha nchi ya Tanzania. Kama kuna mizimu hapa ndo kiboko mizimu hapa. Kama kuna maagano sijui nini ya kutambuka iko hapa. Hapa. Sasa fyatua. Yaani fyatua kabisa. Tunamwomba Bwana, tunafyatua, tunanyenyekea kwake alafu tunafyatua. Sikia nikwambie. Namalizia. Tunamfahamu Haman, si ndio? Haman mnamfahamu. Huyu ni mfalme Asuero, si ndio? Ana msaidizi wake, chawa wake. Anaitwa Haman bin nani? Mwagagi. Yaani ni chawa. Jamaa amepewa vyeo vyote na pete amepewa. Sasa sikia, utasoma mwenyewe kwa sababu muda unitoshi. Utasoma vizuri, muda unitoshi. Sasa Haman aliyopanda cheo akawa juu sana, akaanza kuwainda Waisraeli. Anamuona Mordekai amuinamii. Amuinamii. Kwa sababu Mordekai amuinamii, jamaa akatengeneza waraka, sema waraka. Kitabu cha Yesu tutasoma mwenyewe. Akatengeneza nini? Waraka, sio wa Mordekai, wa nchi. Ukiusoma waraka sema awafishe wanawake, watoto, vijana, wafe, sio kwa tofauti gani ya kufa na kufishwa. Yaani wafishe anasema ua, ikaandikwa na tarehe. Nyaraka zikasambazwa nchi nzima. Yaani majimbo yote yana nyaraka. Biblia inasema kilio kikawa kikubwa sana juu ya nchi ya Waisraeli. Ikiwa ni yani kila mahali ambako wana Israeli wako kwa ajili ya mtu mmoja, akida moja tu amepata mamlaka, akasababisha kilio cha wote wana wa Israeli wote. Tanzania tunaweza tukalia kwa sababu ya mtu mmoja. Tanzania tunaweza tukalia sana, wakaandika waraka ili waangamizwe. Hapo sasa ndipo Mordekai akamwendea Esther, akamwambia Esther, wewe umekaa kwenye hekalu hili, hujajua kwa nini Mungu amekuleta kwenye hekalu hili nyakati kama hizi, wakati kama hivi. Mtu wa Dodoma, hujajua kwa nini Bwana amekuleta kwenye kanisa hili nyakati kama hizi. Hujajua kwa nini Bwana amekuweka hapa na siku kama hii. Bwana amekuweka kama Esther. Bwana amekuweka ukomboe nchi ya Tanzania. Bwana amekuweka ili uokoe nchi ya Tanzania. Yule Esther akataka kuzubaa na kupindisha, akaambia wewe lazima ifanye kazi hii. Akaenda akamwambia sasa wana Israeli, nendeni mkafunge pamoja na mimi, na tenda kazi wangu watafunga. Wakafunga siku tatu, wakafunga siku tatu. Baada ya kufunga wakatoka sasa, wakaenda kinyume na utaratibu. Na sisi kwenye mfungo huu tutakwenda kinyume na utaratibu ili nchi yetu iwe salama na watu wetu wawe salama, viongozi wawe salama, wananchi wawe salama. Tutakuomba leo, tunafunga na tunakwenda kinyume cha utaratibu, na Musa anatokea kinyume cha utaratibu, na watu wetu wanatokea, viongozi wanatokea kinyume cha utaratibu. Kuna season za kutembea kinyume na utaratibu. Kwa hiyo akaenda kinyume na utaratibu, naenda akaenda. Baada ya kwenda ikapigwa hiyo, unajua zile sarakasi zote mpaka mwisho yule mtesi ambaye ameifanya nchi yote imelia. Yaani ukipiga simu Mwanza wanalia, ukipiga Ukerewe wanalia, Bukoba wanalia. Kuna nini? Kuna mtu mmoja anaitwa Hamani Mwagagi ameandika waraka. Ndivyo hivyo umaskini tulionao, kuna waraka wa kichawi umeandikwa. Mateso ambayo tunayo, kuna waraka umeandikwa. Taabu ambayo tunayo, kuna waraka wa kuzimu umeandikwa. Lakini leo pamoja na nyaraka zao wale wale akina Hamani watatundikwa, utatundikwa katika kuomboleza tunakutundika, ingawa tunaomboleza tunakupiga, tunakutundika kwa jina la Yesu. Tunaelekea mbele za Bwana, tunamlilia Bwana, lakini kisha tunakutundika. Tundika Hamani wa nchi, tundika, tundika, tundika kila Hamani wa Tanzania atundikwe, kila Hamani wa nchi Tanzania atundikwe, tundikwa, sema tundikwa, tundikwa. Rakashata rekepekesaka romondokosaka, ninakutundika,
Unakutandika, umeandika waraka watu wakose kazi, umeandika waraka watu wasibarikiwe, umeandika waraka Tanzania Dubai inakutundika. Ewe amani, tundika, tundika, rekepekesoto yamandokosaka rekepekesaka yamamandokosaka rekepekesaka yandakashaka. Kamata huyo, kamata amani wako, kamata, kamata, kamata. Wako kwenye nchi, wako na kiburi chao, wako na fedha yao, wako imeandikwa wewe wanajijia kwa fumo, lakini wewe ninakuishia kwa jina la Bwana. Na jioni leo tunakuishia kwa jina la Bwana. Rakasa rekepekesoto ramamandokosaka rekepekesotoko ratakashaka rekepekeshaka. Tunahitaji, tunamtaka mswetu rikamandoko rekepekesoko yamandokoshata rekepekeshaka rekepekesotoko rekepekeshaka rekepekeshaka. Imeandikwa ya kwamba nanyi mtamtukia Bwana Mungu wenu, na yeye atabariki chakula na maji, ataondoa ugonjwa na siku atatimiza. Tunataka siku za Tanzania zitimie, siku za maisha yake, siku za furaha, siku za kibali. Rapokosata rekepekesoko rikepekesoto ramamandokosaka rikepe rikepeke roboko rakashaka yamandekeshaka rikepekesoto rikamama rapakashaka. Daudi akashawishiwa na shetani na yeye akatenda uovu na nchi nzima ikapigwa na tauni. Kuanzia sasa kwa damu Yesu, rapokosa rikepekoso rikepekeshaka yamandokosaka rikepekeshaka, kila uovu yamandoko wa kifalme, uovu wa maakida, uovu wa kiongozi, kuanzia leo Baba, ninaungama juu ya hiyo, ninaungama, nasimama kama kuhani, nasimama kama kuhani. Tumekutenda makosa, tumekutenda kasa, Bwana, tumekosea sana, lakini leo tunakuja mbele zako kwa kunyenyekea na kwa rakoshata rekepekeshaka rekepekeshaka. Na tubu kwa ajili ya taifa la Tanzania, na tubu kwa ajili ya mfalme wa nchi, na tubu kwa ajili ya viongozi wake maakida, na tubu leo, tusamee Bwana, tukumbuke saa ratata rekepeke ya mandoko shaka rekepeke shaka. Na tena imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao. Tumechagua kuziacha njia zetu baya. Rata ya dekese rokoshata ya mandoko shaka, naziacha njia, tunaziacha njia mbaya, tunautafuta uso rapa. Leo ni siku ya kwanza natafuta uso wako, leo siku ya kwanza natafuta uso wako. Rakato rekepekesa rekepekese rikamandoko Tanzania we, Tanzania we, rikabaka ya mandoko shaka yendeke shaka ratatata. Kila waraka wa kifo uliowekwa juu ya nchi, waraka wa damu, leo tunauondoa, tunauondoa. Ratata rekepekesoto rikamamandoko rikamandoko shaka rabako shama rikepekesaka yato yapo yapo yababa rapakasata rebekeseke yamandoko shaka ya tokosaka yamandokosaka rikebekeke rakashaka yamandaka. Kila damu iliyomwagika juu ya nchi, damu ya uchawi, damu ya ganga inayomwagika kwa ajili ya uchaguzi wa Tanzania, damu hiyo naikausha, kausha hiyo damu, kausha, naikausha, naikausha, naikausha. Watu wa Dodoma tusikie tena, wa Tanzania tusikie tena, tusikie tena, tunakuja mbele zako. Raka rebekeke yamandorobokusha yamandokosaka rekebekesha mandoko rapakashaka rekebekeshaka yamamandokosaka rapakasha mama. Nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea mbele zako Bwana, nakuja mbele zako nikitafuta uso, na utafuta uso wako Bwana, na utafuta uso kwa ajili ya Tanzania, na utafuta uso kwa ajili ya Tanzania na Ya, nakuja kwako na utafuta uso kwa ajili wa Musa wetu, nakuja kwako kwa ajili ya Musa. Baba, ukasema mwenyewe nitawapa mfalme ambaye rikepekesete rikepekeshoko ramamandekesha rapakasha rekepekesha. Tena ukasema mimi ndiye mfalme wenu. Bwana, ukawa mfalme wa Tanzania. Bwana, ukawa mfalme wa nchi ya Tanzania. Bwana, ra ya rekepekeshoko yamandokosaka rereke rikemenderebeka rikobokosata ya baba ya bakasaka rikebekeshaka ya reke rokosa. One tena, yatuone tena Dodoma, ituone, watuone tena, watuone tena, utuone tena, tuone tena Bwana, tuone tena, ona tena yana oh rakashaka, ona mateso yetu, ona, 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 maana ulisema nimesikia kilio chao, na sisi leo tunapeleka kilio chetu. Watu wamekosa kazi, hawana kazi, hawana biashara, hawana mapato, wamechoka, tunalia mbele zako Baba, tenda Bwana. Rekebekeshaka rekemenderebe rikamama iya rikepekesetete rikamandoko shaka rapakasata rikepekesepekesaka ratoko shatata rikepekesata ratoko shata yaroko shaka rikepekeshaka. Akamtuma Musa, akamtuma Musa aliposikia kilio chao, akamtuma Musa. Baba, wewe sikio lako sio zito usisikie, sikio lako sio zito usisikie, na mkono wako sio mfupi usiokoe. Tunakulia Bwana, tunakuja kwako yeye Bwana, katika jina la Yesu. Rekesete rekebetekeshata yama ya yatorokosha rikepekesama rapakashaka yemendekesabaka itakoreka yabakushaka rekepekeshaka. Imeandikwa ya kwamba itakiwa rekepekeshaka itakuwa rikamandokosaka rekepekeshaka rikamandoko. Ukisikia sauti yangu tena kwa bidii Bwana, leo tumeisikia sauti yako tena kwa bidii na tunatazama kutenda sawasawa na maneno yako. Ukasema ya kwamba utatufanya wa Tanzania, utatuinua juu ya mataifa, Tanzania nzima ikainuke, Tanzania ikainuke. Rakashaka rekepekeshaka itakuwa rikamandaka rekepekeshaka rekemendeke. Tukisikia sauti yako kwa bidii, na isikia sauti kwa bidii. Umesema na sisi siku 40, umesema na sisi siku 40, umesema na sisi siku 40, na malango yamefunguka. Baba, tumekusikia. Imesemwa ya kwamba itakuwa watu wakasikia sauti yako tena kwa bidii na kutazama kuteua. Inua, inua, inua uchumi wa Tanzania, inua, inua, inua elimu Tanzania, inua teknolojia Tanzania, inua Bwana, inua, inua Bwana, inua Bwana kwa jina la Yesu, inua Bwana, inua tena. Umesema na baraka hizi zitatuijia na kutupata. Baba, naomba baraka zako zituijie kama Tanzania, ijia nchi ya Tanzania, ijia mfalme, mfalme Tanzania. Rakoshata rekepekeshaka yamandoko shaka rekepekesoto rikamandoko ratototo rikepekeshaka yamandoko shaka. Ukaidi ya kwamba rikamandaka, jina lako liko mahali hapa, jina lako na wewe upo na moyo wako upo, uko hapa milele na milele, uko hapa, uko hapa, uko hapa Bwana, endelea kuwepo kwa ajili ya Tanzania. Rikapaka, watumishe, watumie tu watumishi wako hawa, watumie Bwana, watumie Bwana, watumie kuipaza sauti ikasikie kila kona ya nchi kwa damu ya Yesu. Rikamandokosaka rikebekeshaka yamandekeshaka rikebekeshaka yamandekeshaka reketete rekepekeshaka yamandokosaka rikepekeshaka yata rekepekeshaka rika rike rike rike.
Bashandorakata.
Parabasandoroboshatalaraba, Ekaporabasandoroboshanda Sandarabashata, Ekaparabasandoroboshanda, Irrebababa mama mama, Ekaporabasandoroboshata, Ekaparabasandoroboshata, Ikaporabasandoroboshata, Eriaparabasandoroboshata, Ekaparabasandoroboshata, Ikapa, Eyarababa mama, Ekaporabasandoroboshata, Ekaparabasandarabashata, Ikaporekata ya mama, Iriabosetereboshikalala, Eriaparabasandoroboshata, Ekaparabasandarabashata, Ekaporabasandoroboshaka. Watundike, tundika, tundika maakida wao, Ikaparabasandoroboshata lala, Eriaparabasandoroboshata, Indarabashatalaba, Ekaparabasandoroboshatalala, Irabasandoroboshatalala, Irebosandarabashandalala, Irebaba viata, Ikaporabosandoroboshatalala, Ndaraboshatalala, Irabamama, Irabasandoroboshatalaba, Irabasandoroboshatalaba, Iyakaparabasandoroboshatalaba, Iyarabosandorobosekadabaridarara, Iyarabasandoroboshatalabaridarara,
Yekepashanda na mama kapa rika paseteria rika paseteria na mama rike posoto ekia na manda na masaka sawa na mitego yenu rika pa eriana na mama saya iana na mama keparia radana makapa reposiata riana na mama kapa. Kama Bwana alivyosema, huwa ukosi ni upanga, tena ni upanga wa Gideoni iyakapasata. Tena Bwana huwa ukosi ni upanga wa wana wa Mungu rekepasia na mama eria masane rika pasane rekeposana na rika paseteria na mama rike posoto ekia na manda na masaka sawa na mitego yenu rika pa eriana na mama saya iana na mama keparia radana makapa reposiata riana na mama kapa. Kama Bwana alivyosema, huwa ukosi ni upanga, tena ni upanga wa Gideoni iyakapasata. Tena Bwana huwa ukosi ni upanga wa wana wa Mungu rekepasia na mama eria masane rika pasane reksaya rika pasana na makapa eria manda na mama ise tegepa iani riana na mama. Leo tunamtuma malaika, malaika mleta mabaya, malaika anayegeuza, malaika anayepindua kila aliyetega mabaya kwa habari ya taifa letu. Iyakapasata eria manda na masaka, kila aliyekusudia, kila aliyenia wa Tanzania tupatwe na mabaya. Eria masana na mama, kila na Hamani, na Hamani na Hamani, kuwapi kushindwa kwako? Rikapasata ya nanama rekepasia na mama eria masata. Leo tunakutundika kwa moto kwa jina la Yesu. Rikapasata ya mande, tundikwa wewe na wenzako. Eria masata ya ma iyakapashana na masaka, kila na Hamani wa Tanzania, kila na Hamani iyakapa iyanananaya erisa teria dadaba eria mashana na mama rikapasete eria mande. Maana Bwana ameahidi kwa habari ya Sayuni, yeye hatatulia. Kwa habari ya Tanzania hatakaa kimya. Iyakapa na maande eriba shata ya makapa rakeposoto yama eria manda na masaka ikapashana na makapa eria manda na mamande na masaya erikapasate eria manda na masaya.
Hebu naomba unisikilize kidogo. Biblia inasema ni heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Kwa nini Biblia haijasema ni heri nchi ambayo Bwana ni Mungu wake? Ni kwa sababu nchi ni ardhi na mipaka yake, lakini taifa ni watu. Haleluya! Watu ndio wanaosababisha nchi istawi. Watu ndio wanaosababisha ardhi izae kile inachozaa.
Lakini watu wale wanatanguliwa na viongozi. Mwanzoni nilikuwa sielewi. Mwanzoni nilikuwa nawaza rais ni kiongozi mkubwa, sio mwananchi. Lakini siku moja nikasikia mtu anasema kama namba moja anafanya hivi. Nikamuuliza namba moja unamaanisha nini? Akasema rais ndiye raia wa Tanzania namba moja. Ndio nikagundua ya kwamba kumbe hata nchini huku tuna namba zetu. Inawezekana wewe uko kwenye namba ya milioni 62 kule. Amen. Lakini namba moja yupo. Na kama kuna namba moja, yupo pia namba 2, namba 3, namba 4, namba 10, namba 20, namba 100, namba 1000, namba milioni 1. Na wewe sasa, mabibi na mabwana. Kwa sababu kuna mtu kama wewe unataka kitambulisho cha taifa, wewe ni namba ngapi sasa? Haleluya. Kama hauna cheti cha kuzaliwa, unawaza wewe ni namba ngapi? Namba milioni 62,892,309. Yaani ndio namba yako. Lakini namba moja yupo, namba 2 yupo, namba 3 yupo. Sasa Bwana anafanya jambo jipya. Wale ambao tumeshika namba ya milioni ngapi kule, tunataka tumlilie Bwana mpaka namba 1 anyooke, namba 2 anyooke, namba 3 anyooke. Kule mbele kama kichwa kikinyoka, huku mkia utafuata tu. Mkia wa nyoka huo unafuata kichwa cha nyoka. Mkia wa kenge huo unafuata kichwa cha kenge. Mkia wa treni huo unafuata kichwa cha treni. Haleluya. Lakini huwa kuna wakati mwingine mabehewa yakigundua tunaburuzwa buruzwa, huwa yanatoka kwenye lami. Yakitoka kwenye reli, kichwa hakiwezi kikaendelea. Haleluya. Nataka tutumie tu mifano ya kawaida tu. Mifano ya kawaida tu. Kuna wakati mwingine nyoka ukimkamata mkia, hata kichwa hakiendi popote. Uliokamatwa ni mkia, kichwa na chenyewe haki. Kwa tunataka kwenye siku 7 hizi wavute, vuta mpaka waelewe ya kwamba kuna watu tunawaongoza. Tufike mahali tuache tabia ya Ahabu kutuburuza na miungu yake. Tufike mahali watumishi wa Ahabu wakome kudharau Mungu Yehova. Sababu unafika mahali akida ana kiburi cha kumdharau mtumishi wa Mungu mpaka anasema hata kama Mungu atafungua madirisha ya mbinguni, ulilolisema haliwezekani. Safari litawezekana kwa jina la Yesu. Safari wala hatuhitaji Mungu kufungua madirisha ya mbinguni. Ametuambia leo mchungaji, yani lile andiko umelisoma, mimi ninalipenda, ni andiko langu pendwa. Zaburi ya 115 mstari wa 16, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Nikakwambia bali Dodoma amenipa mimi na wewe. Kwa hiyo wengine mkitaka kuja Dodoma na viuchawi uchawi vyenu, inabidi mje kwa adabu. Watu wanaomjua Mungu wao watakuwa watu hodari, nao watatenda mambo makuu. Kwa hiyo kabla haujaja bungeni na mizimu yako na machukizo na vinyago vyako, ujitafakari, ujue nchi ina wenyewe. Nchi ina wenyewe. Kwa hiyo safari hii kama wana wa Mungu tutaomba, akilazimisha anakufa kule kule. Hatutaki, hatutaki, tumechoka. Sisi tuko hapa, alafu kuna mtu katoa kafara kule, anakuja eti Analysts wanasema uchaguzi ukikaribia, maalbino hawana amani. Wewe unaamini ya kwamba kiungo cha mtu ambaye ana kaulemavu kangozi, ambaye melanini yake haijakaa sawa sawa, unaamini mkono wake wa kulia utakupa ubunge, alafu unakuja Dodoma huko. Hebu sema wapigwe, wapigwe. Hiyo tabia ikome. Tunataka kama wana wa Mungu tutaomba. Nilikwambia kila mwezi, mwisho wa mwezi tunafunga siku 7. Ikiangukia siku 7 zile zinaingia kwenye mwezi mwingine, tunapiga hivyo hivyo. Lakini mimi binafsi nataka ikiwezekana nusu ya mwaka huu mzima nifunge mpaka nimuone Mungu kabisa akiwa anaongea, anatenda kazi. Alafu kama kuna mtu anawaza kile tunachokisema ni cha uongo, apige na yeye magoti, afu amuombe Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kila mwezi kwa muda wa miezi 11 iliyobaki tutafunga siku 7 kila mwezi. Kwa hiyo mpaka uchaguzi uishe, na baada ya uchaguzi kama miezi miwili tutakuwa tumefunga siku 77. Na siku 77 hizi lazima Tanzania igeuke, lazima Tanzania ibadilike, lazima, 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 kwa sababu tunamjua Mungu wetu, na watu wanaomjua Mungu wao hao ni watu hodari na mambo makuu watayatenda. Haleluya. Kama ningekuwa nimekula wali mchana nikaja hapa ningesema nguvu ya wali inaniendesha, lakini bahati nzuri hata sijala. Kwa sio kwa sababu nimeshiba tu wali alafu nasimama hapa naongea, no, ni kwa sababu kuna jambo ambalo Mungu anataka kufanya. Mchungaji wangu ameeleza vizuri, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, wakaziacha njia zao mbaya, wakaitubu dhambi yao, wakanitafuta uso, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni. Hakuwa amesema aidha hao watu ni wanawake au ni watoto au ni vijana au ni watu wa namna gani. Ni watu ambao wamejitambua ya kwamba wao ni watu wa Mungu, alafu cha kwanza wakajinyenyekeza, Baba tunahitaji msaada. Cha pili wakaitubu dhambi yao, Baba tunaomba utusamee, uisamee dhambi ya taifa. Cha tatu wakaacha njia zao mbaya, wakaomba Mungu tusaidie, mpaka na namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, nao waache njia zao mbaya. Hapo ndipo Mungu atasikia. Imeugua, iko hoi, iko ICU. Ndio maana utaona mambo yanakwenda tu. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu akaniambia, hey, yani ukiangalia Tanzania ni kama vile iko kwenye autopilot. Autopilot ni mekanizmu ambayo imewekwa kwenye ndege ya kwamba ikishafika kule kwenye cruising altitude, anakwambia ndege yetu sasa hivi ina cruise kwenye altitude au kwenye umbali au urefu wa futi 22,000 kutoka usawa wa bahari. Sasa waweza kukaa kwa starehe na kufurahia safari yako. Alafu na nani rubani yule na yeye anabonyeza ta autopilot. Kaona yeye ana relax. Wanakuwa wanapiga story na mwenzake, wanakunywa kunywa pale juice na nini, lakini ndege inaenda. Iko kwenye autopilot. Kwa kumbe na nchi nayo inaweza ikawa iko kwenye autopilot, ikabonyezwa. Majeshi majeshi. Kila mbuzi akala kwa urefu wa kamba yake. Autopilot. Nchi inaenda tu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja. Tumeenda sehemu tunafanya kazi. Sasa akaona takwimu zimekaa ovyo ovyo. Akamwambia yule msimamizi wa pale, ukiona takwimu zimekaa ovyo ovyo ujue mambo yanajiendesha tu yenyewe, hakuna msimamizi.
Haleluya. Haleluya. Nilikwambia hata pattern, mtiririko wa ajali kwenye nchi unategemeana na viongozi wanaoongoza. Sababu kuna wengine ambao wameambiwa ili ushinde ubunge mwaka huu unahitaji damu lita 60. Na bahati mbaya mwanadamu huwa ana lita 5 tu. Si ndio wataalamu wa afya? Lita 5 tu, hazizidi, sio nyingi. Sasa ili apate lita 60 anahitaji watu 12. Ndio maana anavizia kiaisi kinapigwa hapo, anavizia basi limefika karibu na treni, anakamata matairi, treni inakuja inagonga. Sikia wamekufa 13. Jamaa amezidisha lengo, amepata lita 65. Hebu sema wapigwe. Tumtolee Mungu sadaka zetu tumalize ibada yetu. Kwa sababu namna hii hatuwezi tukamaliza. Unamalizaje? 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 Kwa kesho naomba kamata mtu mmoja mkono mlete. Yaani kwenye maombi serious kama haya, kama unalala nyumbani una matatizo sana. Una matatizo makubwa. Na mimi ninaomba Mungu aamshe na watu wengine, wachungaji wengine, madhabahu za Mungu Yehova ziamke kwa ajili ya kuombea nchi. Watu waamke kila mahali, waamke kila mkoa, waamke. Sababu this time isifanyike kama ilivyozoeleka kufanyika. Na kama kuna mahala ambako tumekosea turekebishe. Ukiwauliza chama chochote cha upinzani kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, wote wanaamini ya kwamba waliibiwa, hata kama walishindwa kwa halali. Mtu mmoja nilimsikia akisema uchaguzi wa serikali za mitaa tumeshindwa kwa sababu tulikuwa hatujajiandaa. Lakini mwingine anasimama anasema wote tunajua kilichotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni kwa nini? Kuna mtu yuko mahali kwa moyo wake wote anaamini kwa mfumo uliopo tumeibiwa. Mataifa mawili, taifa moja la kuibiwa, taifa lingine la kuiba. Tunahitaji Mungu mwenyewe anyoshe mkono, aiongoze Tanzania, awalete haya mataifa pamoja. Tufike mahali kama watu wameshindana, wakimaliza kushindana wapeane mkono, aseme Bwana, yani umenishinda, hongera sana, nafikiri wananchi wanakupenda wewe, una nguvu sana. Lakini uchaguzi tu umeisha, kila mmoja analalamika. Anayedhaniwa ameiba anasema ndio nimekunyoosha. Nakuwa na taifa la namna gani? Hebu andaa sadaka yako tumtolee Mungu sadaka zetu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo watoto wako tunakutolea. Sadaka hii iwe sababu ya kulikumbuka taifa letu. Sadaka hii iwe sababu ya kumleta mfalme ambaye ataunganisha watu wote wawe na moyo mmoja wa kuipenda nchi yao. Sadaka hii iwe sababu ya kuwarejesha wale ambao mioyo yao imekata tamaa kwa sababu ya mateso ya nchi. Sadaka hii iwe sababu ya wale ambao wamekimbia wakakimbiza familia zao kutoka katika nchi kwa sababu ya hofu ya mauti. Sadaka hii iwe urejesho wa mioyo ya watu kuipenda nchi yao tena. Baba, nakushukuru kwa sababu unatusikia siku zote. Yule ambaye hana sadaka jioni ya leo, ninaomba Mungu uweke fedha mikononi mwake, apate sadaka ya kukutolea, fedha elfu elfu kwa ajili ya kujenga ufalme wako wa sasa na ufalme ujao, katika jina la Yesu, amen. Karibuni tumtolee Mungu sadaka zetu. Pita Mbele kwa haraka umtolee Mungu sadaka yako. Za fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hebu simama pale ulipo. Ninawabariki watoto wako jioni ya leo. Ninaomba neema ya kufunga na kuomba. Ninaomba umtumie kila mmoja kuwa mwana mapinduzi wa kulipindua uovu wa taifa kuwa haki, unyaufu wa taifa kuwa ustawi. Kwa maana wamesema ni heri mtu yule aipendaye sheria ya Bwana, na sheria yako huitafakari usiku na mchana. Mtu yule atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa wakati wake, ambaye mtu huyo kila alitendalo litafanikiwa. Ninaomba Mungu uwafanikishe watoto wako Bwana katika mambo yao yote, uwatunze, uwalinde. Ninafunga kila roho ya malipizi, ninafunga roho za magonjwa, ninafunga roho za laana, ninafunga roho, kila roho ya kuzimu iliyotumwa kwa lengo la kulipiza kisasi, ninairudisha kwa yule aliyeituma, impige yeye, imwangushe chini, imwangamize kwa jina la Yesu. Kila neno litakalonenwa kinyume na mtoto huyu na kinyume na madhabahu hii, ninalihukumu kuwa mkosa katika jina la Yesu. Kila atakaye laani madhabahu hii, ninalifunga anga asione mema yanakotokea, bali kila atakayembariki Bwana wa nyumba hii, kila ambaye atalitakia heri taifa la Tanzania, kila atakayeungana na maombi haya, ninaomba Mungu umbariki na mema ya nchi yawe sehemu ya maisha yake katika jina la Yesu. Ninaagiza leo kutoka kwenye moyo wa nchi, Tanzania, Tanzania, Tanzania ubarikiwe, watoto wako wabarikiwe, mema ya kupate kwa haraka, mema yaipate Tanzania kwa ghafla. Bali walioshiriki kuiharibu Tanzania, hukumu iwapate nao kwa ghafla kwa jina la Yesu. Baba, ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya amani ya Tanzania. Asante Bwana kwa ajili ya viongozi watenda haki ambao umewasimika kwenye nafasi mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Asante pia kwa ajili ya waovu unaowaondoa. Kila anayetenda uovu huyo ni wa Ibilisi, naye hana nafasi katika nchi ya Tanzania. Bali wanaotenda haki ni wa Mungu. Ninaomba uwaimarishe katika nafasi zao, kwenye nafasi zao mbalimbali, ikiwa ni nafasi ya juu kabisa au nafasi ya chini kabisa, akiwa ni mtawala au mwananchi wa kawaida. Ninaomba Mungu uitunze Tanzania na kuiweka akiba kwa ajili ya watoto wetu, watoto wa watoto wetu, watoto wa watoto wa watoto wetu, hata kizazi cha tatu na cha nne. Asante Bwana Yesu kwa sababu utayatenda hayo na kuzidi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Ukale chakula chako na kushiba, ustarehe na kuenjoy katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Uzidi katika nchi, Uongezeke, uzidi sana katika jina la Yesu. Hebu mtu mmoja piga kelele, sema amen. Utazidi katika nchi kwa jina la Yesu, utaongezeka sana, utastarehe na kuwa na amani kwa jina la Yesu. Amen. Kesho tunaendelea.